Spika, siasa saa hii ya Western muachie sisi watu wa Western. Nyinyi watu wa Nyanza mkabiliani na siasa yenu ya Nyanza. Ile nyumba yetu ya Western tumeshapata George Natembeya, tumepata PK Salasya, Nuru Okanga haka hapo, Edwin Sifuna haka hapo, na watu wengi wanakuja kumwaga hapo wakina Eugene Wamalwa. In Western Region tumekuwa intact, tuko pamoja hapo. Nani mjukuu? Mjukuu
Endelea. Hao ni TikTok, endelea.
Ongea vibaya.
kiatu mupa inakufanya unakuwa na kiburi. Mr. Speaker, tumeona Ruto amekuwa Homa Bay. Na mimi Mr. Speaker, unajua nimeshangazwa Ruto amepigwa kiatu kule Homa Bay. Migori.
Ko sawa.
Alikuwa anaongea hivi ati amekuwa wewe wacha.
Ko sawa. Kuria watu 200.
Bwana, hiyo information
Mr. Speaker. Ngoja, Mr. Speaker, mimi sina evidence. Hiyo najaribu tu kuongea kidogo ndio nikienda kwa social media nijue imekuwa aje. But mimi najaribu kusema hivi Mr. Speaker. Tumeona watu wamekuwa hapa, wale wanasema Ruto 10 bila break wamesema. Mwingine amekuwa hapa amesema ati Ruto amefanya nini? Ruto amefanya nini ndiye aende nyumbani? Yaani ni kama akai Kenya. Huyo mtu akai Kenya.
Mana mara kende.
Ni kama ametoka Kongo. Amekuja kuchukua maoni kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Nataka niseme hivi Mr. Speaker. Nimeona saa zile lazima tukue na heshima na viongozi wa kabila zingine. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kwa sababu Mount Kenya tunajua saa hii mtu mwenye ako tisho Mount Kenya ni yule jamaa alimpeach Rigathi Gachagua. Yeye ndiye ako na ground wa Munyoro.